Naitwa Sangu Joseph na leo ni Januari 4 ya mwaka 2019, ni Jumaa ya kwanza tangu ilipotimu mwaka huu hapa ama tangu tuliposherehekea mwaka mpya mwaka wa 2019. Kikubwa ni mwendelezo wa kuletea hizo serikali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia zile serikali ambazo zimepata kuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Na kwa sasa hivi cha kufanya, ingia Twitter pale kuandika @EATFM, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV utakutana na link mbalimbali ambazo zitakupeleka moja kwa moja kwenye website yetu. Lakini pia kwa upande wa Facebook andika East Africa Radio, lakini ukiandika East Africa Television mabano EATV utakutana na link mbalimbali ambazo zitakupeleka moja kwa moja kwenye website yetu ya www.eatv.tv. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea leo hii hapa kunako website yetu ni kwamba utata waibuka gari la mbunge wa CCM lililokamatwa na polisi. Hivi karibuni kulisambaa taarifa juu ya kukamatwa kwa moja ya gari linaloendeshwa ama linalomilikiwa na mbunge anayewakilisha Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kibiti mkoani Pwani, ajulikanaye kama Abdalla Ungando. Ikaibuka utata kwamba gari lake lisadikika kwamba kubeba moja ya mazao ya misitu ama kubeba mbao kinyume na taratibu na sheria za nchi hii, lakini mwisho wa siku ikasemekana kwamba gari lake limekamatwa. Basi www.eatv.tv hatukuishia hapo, tukaamua kumpigia simu Kamanda Lazaro Mambosasa ili atueleze kinagaubaga ni kipi ambacho kimejiri kwa mbunge huyu hasa kuhusiana na swala zima la gari lake. Kamanda Mambosasa amebuka na alichokisema kimeonekana kama kutofautiana na kile ambacho huyu mbunge alinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini. Kupata huo utata ambao umejitokeza, kama ambavyo nimekuelekeza, majibu yote tutapata kwenye website yetu ambayo nimekutajia. Mbali na huko ni kwamba Zitto na wenzake waomba zuio la mahakama bungeni. Hivi karibuni kulikuwa na mnyukano ama kulikuwa na mvutano mkubwa juu ya muswada wa sheria ya vyama vya siasa hapa nchini. Kelele ambazo zilianza tangu mwaka 2018, lakini pia tumeama nazo na kuingia nazo mwaka 2019, ikapelekea mpaka vyama vya siasa hapa nchini vikaja na maazimio kwa ile ambacho tukiita kwamba azimio la Zanzibar. Mwisho wa siku wakafikia maamuzi ya kufungua kesi mahakamani juu ya kupinga huu mswada usiweze kufika bungeni katika ile bunge ambalo linatarajiwa kuanza mwezi Januari kwa ajili ya kujadili miswada mbalimbali. Basi Zitto na wenzake wamepeleka huo mswada, wamefungua kesi ya kuhakikisha kwamba huo mswada hautasoma bungeni mwezi huu hapa Januari. Basi tutoke kwa Zitto ni kwamba Fatuma Karume afunguka kuhusu kumiliki kadi za CCM na Chadema. Fatuma Karume ni mmoja kati ya watoto wa viongozi ama wajukuu wa viongozi hapa nchini. Na mwenyewe anajivunia anasema kwamba babu yangu alikuwa mwanaharakati na ndio maana baadaye Zanzibar ilibahatika kupata uhuru. Lakini babu yake alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini yeye imeonekana kama kuwa tofauti kidogo. Ameonekana mtu ambaye akiwa karibu sana na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani hapa nchini. Ameonekana akiwa upande wa Chadema ama akiwa karibu na viongozi wa Chadema. Ameonekana pia akiwa karibu na viongozi wa CUF, lakini pia ameonekana akiwa karibu na baadhi ya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Kukaibuka utata, je, Fatuma Karume ana kadi ya chama chochote? Basi leo hii hapa kupitia www.eatv.tv amejibu hayo maswali kwamba yeye anamiliki kadi ya chama gani ama ni mfuasi wa chama gani ama je ana mpango wa kumiliki kadi ya chama chochote. Basi majibu yote tutapata kwenye website yetu ya www.eatv.tv. Mbali na huko kunako michezo na burudani, Mwinyi Zahera azikosoa serikali za Afrika. Mwinyi Zahera ni mmoja kati ya makocha ambao tunasema kwa sasa hivi wanaishi katika maisha ya tabu kwa sababu wanaziendesha moja ya klabu ambazo financial ama katika hali yake ya kiuchumi ni tete sana, lakini pia ni moja kati ya klabu kubwa hapa nchini. Lakini licha ya kuwa na kwenye hali tete ya kiuchumi, ameonekana kama akizidi kufanya vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda, mpaka dakika hii ndiye timu pekee ama ndiye kocha pekee ambaye anacheza na timu yake ikiwa unbeaten, kwa maana kwamba haijapoteza mchezo wowote. Sasa leo hapa amebuka na kuzikosoa baadhi ya serikali za Afrika. Unataka kujiuliza amezikosoa kwa namna gani? Zahera ni Mkongo na hivi karibuni Kongo wanafanya uchaguzi wa kuhakikisha kwamba wanapata mrithi wa nafasi ya kiti cha urais cha rais wa sasa Joseph Kabila. Amezikosoa, amesema unajua Afrika kuna tatizo moja, utashangaa kumuona mshindi ambaye ameshinda ama mtu ambaye ameshindwa kwenye uchaguzi huwa apigi simu ya kumpongeza yule ambaye ameshinda. Badala yake wamekuwa wakiibuka na kutoa shutuma dhidi ya yule mtu aliyeibuka mshinda. Akasema mfano wenzetu Ulaya, mtu akishinda utashangaa yule mpinzani wake ambaye ameshindwa huwa anapiga simu kwa ajili ya kumpongeza yule ambaye ameshindwa. Basi kupata hayo mengine yote ni kusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia bila kusahau kubonyeza alama subscribe kwenye channel ya YouTube yetu ikiwemo ya East Africa Radio, lakini pia East Africa Television. Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kuenjoy.